Account number, tumetoa namba za mitandao ya simu. Ukiweza kuchangia shilingi 100 sisi tunaipokea. Ukiweza kuchangia shilingi 500 sisi tunaipokea. Ukiweza kuchangia shilingi 1000 sisi tunaipokea. Naamini Watanzania wengi kutoka 10,000 kushuka chini tutapata Watanzania wengi zaidi kwenye kuchangia. Na hao ndio tunao target zaidi, kwa sababu timu ndio mali yao. Ile haki ya kuikosoa timu inatokana na wewe tayari unaona kwamba unaimiliki timu, na unaimiliki timu kama umechangia. Hata mchezaji akijua kwamba Watanzania wote wamechangia hawezi kufanya masiara uwanjani. Akijua kwamba mjomba wake kule kijijini naye amechangia, hawezi kufanya masiara uwanjani. Kwa hiyo hamasa hii ni njia nyingine ya uwajibikaji kwa wachezaji ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Na kamati hii sio kamati kwa ajili ya AFCON hizi kama watu wanavyodhani, hapana. Mwaka huu tuna matukio makubwa matano, angalau matano. Yatakayotokea baada ya Julai hatuyajui. Lakini kuanzia sasa mpaka Julai matukio makubwa matano. Nasema tukio baada ya Julai hatuyajui kwa sababu huwezi kujua. Utakuta Simba na Yanga wameingia finali ya Champions League. Tukawa na tukio jingine kubwa hapa. Au wameingia nusu finali. Sasa kama timu moja inaingia nusu finali, sisi serikali tunakaaje pembeni? Shughuli ya mwanao si ya kwako bwana. Lazima tuingie. Lakini kuanzia sasa mpaka Julai tuna AFCON. Timu tayari imeshawasili San Pedro, mji ambao tutakuwa kundi letu F ndio lipo. Na kundi F ni Morocco, amekuwa wa kwanza kuwasili pale. Sisi tumekuwa wa pili. Tunamsubiri Zambia na DRC. Tuna All African Games, nayo inafanyika mwezi wa pili, mwezi wa tatu. All African Games. Na unajua All African Games sisi tunapeleka michezo 9. Michezo 9 manake ni timu 9 za taifa. Baada ya All African Games kuna Tembo Warriors nayo inashiriki. Baada ya Tembo Warriors tuna AFCON ya wanawake. Wanapenda kuita WAFCON, mimi sipendi hilo jina. Ni AFCON ya wanawake. Sasa kama tunaita WAFCON basi ya wanaume tuite MAFCON. Simen. Kama wanaume tunaita AFCON na ile tuite AFCON. Ndio usawa wenyewe. Lakini tuna Olympic Paris. Mpaka sasa Olympic tuna uhakika wa timu 3. Hizo tuna uhakika nazo. Riadha, ngumi na soka la wanawake. Hizo tuna uhakika nazo. Itaongezeka nini kingine kwenye Olympic hatujui. Kwa hiyo maana yake mbele ya macho yetu kuna hizo 5. Lakini kwa performance ya netball, kwa performance ya softball na baseball, kwa performance ya golf, tutegemee chochote kitatokea hapa katikati. Ndio maana ya hii. Kwa kamati hii itakuwa inafanya kazi kwa mwaka mzima. Tusitegemee kwamba ni kamati ambayo inakufa baada ya siku ya AFCON. Hapana. Kwa mwaka mzima. Na ndani ya mwaka huu mzima tutakuwa na matukio ya harambee 4. Katika kila robo tutafanya tukio moja. Hili ni ya robo ya kwanza. Robo ya pili, robo ya tatu na ya nne tutafanya. Na hizi robo tatu tutapenda matukio haya tuyafanye nje ya Dar es Salaam, ili wenzetu nao walioko mikoani waweze kushiriki na waweze kuona ownership.
Hivyo tunaomba wakuu wa mikoa ambao wanataka tukio linalofuata la harambee lifanyike mkoani kwao, basi kupitia TAMISEMI watuandikie. Sisi tutapokea yale maombi, tutaona mkoa gani unafaa. Na hii kamati sasa ndio itachakata yale maombi kusema sasa tunakwenda Katavi. Inawezekana hujui Katavi, lakini kupitia ile tukio utasema ala, kumbe kuna Katavi. Kwa hiyo matukio kamati, watu wasizani kwamba ni kamati tu pap, hapana. Muda wake wa kwanza ni mwaka mzima, na endapo itampendeza Mheshimiwa Rais, basi anaweza akatoa maelekezo muda uendelee zaidi. Lakini kipindi hiki hatujafunga milango kwa wajumbe wengine kuingizwa kwenye kamati hii, kwa sababu uzuri wa kamati hii, hawa wajumbe hawalipwi posho, hawalipwi fedha yoyote, na wala hawasafiri kwenda Ivory Coast kama watu walivyodhani. Hii ni kamati ya kujitolea. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania anaona ana uwezo wa kujitolea na kuleta mchango kwenye kamati hii, basi aniandikie mimi Mheshimiwa Waziri, na wapo wataalamu wachakate, wakiona kweli ana uwezo huo na wanafaa, tutamuingiza kwenye kamati. Ila kamati haina posho, kamati haina malipo, wala kamati hii sio ya kusafiri kwenda Ivory Coast. Maana tukisema kamati ya kusafiri, tuna timu za taifa 20, sio tutakuwa tunasafiri kila siku. Hivyo unataka yule Sabi mkurugenzi wa NBC aache kazi yake ya kurugenzi pale anasafiri na timu za taifa? Ataweza? Unataka Beatrice Singano aache kazi yake ya maana kule Airtel? Unataka wafanyabiashara hawa akina Makanza, akina Mosha, akina Solaka, akina Raza waache biashara zao wasafiri na timu ya taifa? Inawezekana? Hawa ndio kaliba ya watu ambao tunao, na wala sio kamati ya kusafiri, wala sio kamati ya kulipwa fedha. Lakini mwenye uwezo na mwenye mapenzi thabiti na nchi yake tunamkaribisha atuletee maombi, tutaweza kuweka vizuri. Kwa hiyo msishangae katika siku za usoni mkaona majina yameongezeka. Lakini tunachoangalia sisi, nini mchango wako kwenye hili? Na umeona maeneo ambayo tumeyaweka hayo. Na kamati hizi zimegawanywa kwenye makundi mawili tu. Kamati ambayo inashughulikia fedha, sisi tunaita kamati ya maokoto hiyo, na kamati ambayo inashughulikia kuhamasisha watu kuchangia. Basi ni kamati hizo mbili tu. Sasa watu wengi wameongelea hamasa ya uwanjani. Hiko ni kitu kingine. Sisi tunatambua kupitia vyama vya michezo hivi, yani Chaneta, sio Riadha Tanzania, TFF, tayari wamekuwa na vikundi mbalimbali vya hamasa. Sisi hatujaviingilia hivyo vikundi, hatujavivunja wala hatuna mpango wa kuvivunja. Lakini kuna Watanzania ambao wanatamani kusafiri kwenda na hizi timu za taifa. Kamati hii moja kati ya jukumu lake ni kuangalia njia gani nzuri itawafaa, ili Watanzania hao wataambiwa gharama za kwenda nchi X na timu ya kushangilia timu ya taifa ni hii, unaweza unalipa, unaambatana na timu. Sasa kazi hiyo itafanywa na hii kamati. Kwa hiyo vile vikundi vyote vya ushangiliaji ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo ni ruksa. Ni ruksa. Kama Bongozozo huwa na kikundi chake anakozunguka, tayari ameshaunda kikundi kule na amepeleka bendera, kikundi kile kipo. Na kuna vikundi vingi ambavyo vyama mbalimbali vimekuwa vikivitumia. Ruksa hivyo vyama vyote, kwa sababu ukisema uunde kikundi cha ushangiliaji, kuna wengine wanakwenda kushangilia kwa sababu anapenda football. Ukimpeleka kwenye tennis ataona sio kama umempeleka wapi hivi. Ukimpeleka kwenye golf asema sasa golf hii Anataka kupiga ngoma kwenye gofu, kumbe gofu ukiwa pale kwenye green uruhusiwi hata kuongea. Yeye anataka kupiga ngoma. Ndio maana nasema swala la ushangiliaji linabaki kwenye vyama husika, vyama vya michezo na wao wataratibu namna bora ya ushangiliaji. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kikubwa zaidi ni kuwaomba tuendelee kusupport zoezi hili, na kesho ndio fainali yenyewe saa 12 jioni katika hoteli ya Johari Rotana hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Sokoine, tutakuwa na shughuli hiyo ambapo kiukweli mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Atashiriki nasi kwa njia ya mtandao, lakini kumwakilisha pale mezani atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi wengine tutakuwepo kama wapambe kusherehesha shughuli hiyo iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo niombe sana tuendeleze hamasa hii kupitia nyinyi waandishi wa habari ili tuweze kufanikisha jambo hili. Nawashukuru.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.